PAC wametoa mapendekezo 12 ambayo yanahusu ofisi yangu moja kwa moja, na niwaahidi kwamba sisi hatuna tatizo na mapendekezo hayo na tupo tayari kuyapokea na kuyatekeleza. Lakini pia kamati yetu ya bajeti imezungumzia sana kuhusu swala la ruzuku kwa mashirika ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe tu mambo mawili. La kwanza kuhusu mashirika ya umma ambayo yanasuasua na yale ambayo yanapaswa kufanya biashara lakini hayafanyi vizuri. Kama mnakumbuka mwaka jana na mwaka juzi serikali iliamua kufanya uchambuzi na tathmini ya utendaji wa mashirika ya umma, na tulibaini mashirika ya umma ambayo baadhi yao majukumu yao yanaingiliana, mengine majukumu yao yamepitwa na wakati, na serikali ilifanya uamuzi ama kuyaunganisha mashirika ya namna hiyo na mengine kufutwa. Na tayari kufuatia uamuzi huo serikali ipo katika hatua mbalimbali za kuleta miswada ya sheria hapa bungeni kwa lengo la kutekeleza uamuzi huo. Na wakati wote jinsi ambavyo bunge litatupangia, tunaingiza mswada hapa kusoma kwa mara ya pili ambao utaunganisha kwa mfano TIC na EPZA kama sehemu ya kutekeleza maamuzi hayo. Yote hiyo ni katika kuboresha shirika ya umma. Lengo la serikali ni kuona kwamba namba moja, mashirika ya umma yanafanya kazi kwa ufanisi, yale ambayo yanaruhusu kufanya kutoa huduma yafanye kazi kwa ufanisi. Lakini la pili, yale mashirika ya umma ambayo tumesema yafanye biashara, yafanye biashara kweli bila kuingiza serikali gharama yoyote. Huo ndio mwelekeo wa serikali. Lakini tatu, tusingetaka kuona mashirika ya umma yashindane na sekta binafsi. Tumeshakubaliana kama nchi kwamba muhimili wa uchumi wa nchi hii ni uimara wa sekta binafsi. Kwa hivyo tusingetaka kuweka kikwazo chochote katika hilo. Kwa mashirika ya umma yafanye kazi ya kucomplement pale ambapo sekta binafsi haiwezi kufanya, lazima ifanye na mashirika ya umma. Kwa hiyo huyo ndio mwelekezo wa serikali, na Mheshimiwa Mwenyekiti tutaenda kuyasimamia.